Tunafahamu kabisa dhima ya jeshi la polisi ni ulinzi na usalama wa watu na mali zao, lakini hatujawa mbali na jamii kwa sababu tunaihudumia jamii. Hivyo imetupasa tuje tuungane nao katika kuliweka jeshi la polisi karibu nao ili kuweza kupata taarifa za uhalifu na wahalifu, lakini kuwa karibu na jamii, isituone tu kwenye matukio ya uhalifu katika kupambana na uhalifu, lakini tuone pia kwamba tuko karibu nao kwa sababu wamekuwa ni wabia wakubwa wa jeshi la polisi katika kufanya kazi za polisi. Kwa hiyo ni kiungo kikubwa na kiungo muhimu kwao, na hususani katika soko hili la Inyonga, wafanyabiashara wengi wamekuwa wakipata madhira hapa na pale ya uhalifu, japo si kwa kiasi kikubwa, lakini pindi inapotokea iwe rahisi kwao kutukimbilia, kwa sababu tumefanya zoezi hili ili kuwa karibu nao na kutupatia taarifa hizo.
Na katika sera ya polisi jamii tunayo miradi mingi, lakini ni pamoja na kuwa karibu na wananchi. Tunapokuwa karibu na wananchi kama hivi, mambo yetu ya kipolisi yanaenda vizuri, kwa sababu polisi kwa zama hizi hatufanyi kazi peke yetu, kazi zetu zinashirikiana na wananchi. Tunapokuwa karibu na wananchi tunapata mengi. Kwa maana hiyo basi, zoezi hili litakuwa endelevu na sio tu katika masuala haya ya kufanya usafi, lakini jeshi la polisi pia tunajisogeza karibu zaidi na wananchi katika shughuli mbalimbali.
Majina naitwa George Nyamasheki John, ni mfanyabiashara wa nyama katika soko hili la Inyonga na ni mwenyekiti wa soko. Kwa pamoja tunashukuruni sana Jeshi la Polisi kwa ujio wenu katika ufanyaji zoezi hili la usafi katika soko letu. Tunawashukuru sana na tunaomba tuendelee kushikamana hivi siku zote.
Nimefurahi sana ujio wa jeshi la polisi kuungana na sisi kutekeleza agizo la uchafu kila tarehe 29 kila mwezi. Mmefanya jambo jema sana, nawashukuru sana.